Hisia zimekuwa ni kubwa sana, si kwa Zuchu tu ambaye amekabidhiwa gari na uongozi wake, bali kwa mashabiki pia kwa kile ambacho walikishuhudia kwenye Big Sunday Live ambacho kiliendelea siku ya jana kwenye makabidhiano hayo ya gari baina ya uongozi wa WCB Wasafi na msanii wao mpya Zuchu ambaye hana miezi mingi sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini amefanya makubwa sana. Msanii mpya kwenye game na show kuwa sold out, so kitu kidogo, na mengine mengi makubwa ambayo Diamond ameweza kuyazungumza amefanywa na msanii wake mpya Zuchu. So kama uongozi uko proud sana na msanii wao na hisia zimekuwa ni kubwa sana. Zuchu jana tumemshuhudia akimwaga machozi kabisa na kupelekea pia mama yake kumuingiza kwenye hisia kali sana, na yeye pia kuongea kwa hisia kuhusiana na kumshukuru Diamond Platnumz na Mama Dangote pia kwa hiki kizuri ambacho Diamond anakifanya, kwa sababu Mama Dangote amemlea vizuri Diamond Platnumz, na yeye pia amekuwa na moyo wa kutoa na kusaidia pia, anawainua vijana kama hawa na wengine ambao pia tayari ameshawatoa. So kikubwa ni Zuchu yeye mwenyewe amekosa uvumilivu mara baada ya kumwaga machozi, lakini pia amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti ujumbe mrefu sana akimshukuru bosi wake na uongozi pia wa WCB Wasafi kwa hiki kikubwa ambacho wameweza kumfanyia. Ameshare picha mbili akiwa kwenye hisia kali sana mpaka kupelekea kulia, na amesindikiza na caption, Mwenyezi Mungu wangu nasema alhamdulillah, mbariki bosi wangu na umuongezee kwa hiki kikubwa alichoniongezea kwenye maisha yangu. Si kila mtu ana moyo kama wako bosi, hakuna cha kukulipa my brother, hakuna kwa kweli. Ala akupe umri wa uhai wenye mafanikio zaidi utakaookoa wengi sana. Diamond Platnumz, asante boss. Alafu akaweka hashtag my hero. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu mara baada ya kukabidhiwa rasmi gari lake na uongozi wake wa WCB Wasafi ukiongozwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Alikuwa na hisia kali sana ambazo zilimpelekea yeye mwenyewe kuangua kilio pale jukwani mara baada ya gari hili hapa kutokea tu, tena likiwa lina wasanii wenzake na bosi wake pia ndani. Lakini si Zuchu tu ambaye alionyesha hisia hizo, dada yake pia ambaye alikuwa first lady wa WCB Wasafi, dada yake Zuchu huyu hapa ni Queen Darleen kwenye record label hiyo hiyo, pia alipost picha takriban 6 za Zuchu kutokea kwenye show ya Big Sunday Live na kuisindikiza na caption, wakati wa Mungu ni mwema kuliko wakati uliokuwa ukiukataa wewe, official Zuchu, Mungu akuzidishie, akamtag Diamond Platnumz, alafu akaweka hashtag WCB for life. Sasa Zuchu yeye alikuja kumjibu Queen Darleen hapa kwenye uwanja wa comment, dadangu mimi nakupenda na kesho tutoke jioni kidogo tukapumue na stress za hii wiki. So baada ya kuwa na usafiri kidogo, unajua ukishapata usafiri safari zinakuwa hazikauki na haziishi. Pia unaweza ukajipata safari ya kwenda dukani tu na kurudi, kwenda dukani na kurudi ili uendeshe gari likiwa ni jipya, lakini naamini Zuchu atazoea tu. Lakini hicho ndo ambacho kinaendelea, na alichokifanya Zuchu ni kumshukuru sana bosi wake kwa hili kubwa ambalo amemfanyia, na baadhi pia wasanii kutokea kwenye record label hiyo hapo wamempongeza Zuchu akiwemo Queen Darleen. Ya kwako ni yapi pia kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu? Niachie mtazamo wako kwenye uwanja comment hapo. Lakini nashukuru sana kwa nguvu kubwa ambayo inatoka kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa kunisababisha mimi kuweza kuingia deep down kwenye stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia na kuzileta pia kwako. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at SamMisago, then turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka.